Bwana, kabla tujaanza na habari yetu nikuulize swali. Je, unahisi Harmonize anastahili kuwa mwakilishi wa taifa hili la Tanzania katika swala la muziki na burudani kwa ujumla ama astahili? Dondosha comment yako hapo kwenye comment section, na sisi siku ya kesho tunaenda kupitia tuone maoni yako juu swali hili ambalo tumekuuliza siku ya leo. Sasa siku ya leo kuna habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ya moto kweli kweli, na imetufikia muda msio mrefu hapa studio katika kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize siku ya leo amepata dili zito kweli kweli kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Amos Makalla. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli na ni habari njema kweli kweli kwa upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika mitaa ile ya Salasala. Bwana, kwa takwimu ambazo zimetufikia muda sio mrefu inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ndiye msanii anayeongoza kwa mwaka huu kuwa na madili mengi na kuwa na vitu vingi ambavyo amevifanya ndani ya mwaka huu 2021. Nazungumzia mwaka huu 2021. Tuna wazi kabisa kwamba baada ya kutoka katika nchi ile ya Marekani juzi kati hapo, amekuwa anapata dili nyingi na amekuwa amepata maoni mengi kutoka kwa watu mbalimbali kuhusu swala la mziki na swala la yeye kama yeye kupata vitu tofauti tofauti katika nchi hii Tanzania. Ndio maana siku ya leo ameweza kuwa balozi wa usafi katika jiji hili la Dar es Salaam. Nazungumzia jiji hili la Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa huyu wa Dar es Salaam. Ndio maana siku ya leo ameweza kuadhimishwa na kugewa rasmi kabisa cheo hicho cha ubalozi wa kuwa balozi wa usafi ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, yeye pamoja na Alikiba. Bwana, bahati hii imewafikia wasanii wawili tu wa Bongo Dar es Salaam wakiwa kama viongozi wa ubalozi huu wa usafi katika jiji hili la Dar es Salaam. Namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize na mtu mzima Alikiba. Lakini katika lebo hili ya WCB hakuna hata msanii mmoja ambaye amepata nafasi hii ya kuwa balozi ama kuwa mmoja kati ya watu ambao watakuwa wakiongoza ubalozi huu katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Ndio maana dili hili wameweza kulipata mtu mzima Harmonize na mtu mzima Alikiba kutoka lebo ile ya Kings Music. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na madili mengi mengi ndani ya mwaka huu 2021. Ndio maana takwimu zinakuwa zikimuonyesha yeye ndio kinara wa madili mengi ndani ya mwaka huu 2021. Ndio maana hata katika tour yake ile ya Mwanzo Tour ameweza kupata madili mengi ndani ya tour yake ile ya Mwanzo Tour. Ndio maana siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 11 atakuwa katika jiji lile la Dubai katika tamasha lile la One Africa Music Festival chini ya Paul Okoye. Na siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 12 atakuwa katika nchi ile ya Kenya katika tamasha lile la Mseto Festival ambapo itafika katika kitongoji kile cha Kakamega na kutembea vitongoji 10 ndani ya nchi ile ya Kenya. Lakini ukiangalia kwa makini ndio utagundua kwamba siku ya kesho tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka huu 2021 katika jiji la Arusha kutakuwa na tamasha lile la maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama, na mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamzungumzia hapa Mama Samia Suluhu Hassan katika uwanja ule wa Sheikh Amri Abeid. Sasa tunawaza kabisa kwamba siku ya kesho Harmonize atakuwa katika jiji lile la Arusha akiwa kama ni moja kati ya wasanii ambao wataenda kutumbuiza katika tamasha hilo la maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama katika jiji lile la Arusha. Hivyo basi moja kati ya wasanii ambao watakuwa katika jiji lile la Arusha ni moja kati ya msanii ambaye kutoka lebo ile ya Konde Gang, namzungumzia mtu mzima hapa Harmonize. Harmonize amekuwa kipaumbele sana katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, ukizingatia amepata vipaumbele vingi vingi sana katika serikali hii ya awamu ya sita. Bwana, ndio maana nimekuuliza swali la kwanza kabisa kabla tujaanza na habari hii, nimekuuliza je, msanii huyu Harmonize anafaa kuwa mmoja kati ya wawakilishi mzuri wa game la Bongo Flava katika nchi ya Tanzania ama hafai? Dondosha comment yako tuambie wewe unaonaje kwa upande huo na swali hilo ambalo tumekuuliza siku ya leo, na tutapitia siku ya kesho tuone maoni yako juu ya swala hili la Harmonize kuwakilisha nchi ya Tanzania katika swala la muziki na burudani kwa ujumla. Tujiulize ni kwa nini Harmonize amekuwa akipata nafasi mbele na akipata kipaumbele juu swala hili la serikali, na tunaona wazi kabisa kwamba siku ya leo amepata ubalozi wa yeye kuwa balozi wa usafi pamoja na Alikiba chini ya mkoa wa Dar es Salaam. Namzungumzia hapa mtu mzima Mheshimiwa Amos Makalla. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa timu nzima ya Konde Gang, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anaheshimika kiserikali, na ndio maana amekuwa akipata madili mengi kutoka kwenye jamhuri ya kwenye serikali hii ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa msanii huyu Harmonize, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ni mwaka huu ni wa kwake, ndio maana amekuwa kipaumbele sana katika serikali hii ya awamu ya sita na amekuwa akiwakilisha wasanii wenzake katika level hizi za kimataifa. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha unatoa comment yako tuambie, je, ni sahihi kwa Harmonize kupata ubalozi wa kuwa balozi wa usafi katika jiji hili la Dar es Salaam ama sio sahihi? Na tuambie ni kwa nini alikuwa anapata kipaumbele sana katika serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, ni kwa nini amekuwa akipata kipaumbele mara kwa mara? Pia hakikisha una subscribe kwa update zaidi kwenye channel pendwa ya East Vines. Bwana langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.